Ambavyo inacheza Yanga Afrika hivi sasa kwenye misimu hii miwili, hasa kwenye michuano ya kimataifa, unadhani inaweza ikafanya vizuri zaidi pengine kuliko Simba ambaye tumemwona mara kwa mara akishiriki michuano hii ya kimataifa na kufika robo fainali? Yaani unadhani anaweza akafika labda nusu au kuchukua ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika?
Amini nakwambia, Jonas Emmanuel Maziko.
Nakusikiliza vizuri.
Young Africans wanaweza wakacheza nusu finali ya Champions League Afrika mapema zaidi kuliko ni Simba.
Ah, okay. Unamaanisha nini?
Unajua kwenye ndani ya hii misimu mitano Simba amecheza robo finali mara 4. Sio?
Ndio.
3 Champions League na 1 kombe la shirikisho. Unaelewa? Na akaseti ile standard pale kwamba ndio timu ambayo imefanikiwa zaidi, sawa, hapa nyumbani Tanzania when it comes kwenye mashindano ya kimataifa. Lakini Young Africans wamekuja msimu uliopita, target yao ikawa kufika hatua ya makundi, sio? Lakini wakaenda all the way mpaka finali. Kitu pekee ambacho kiliwanyima Yanga kuwa mabingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika ni kanuni.
Ni kutoka kwa Wilson ORUMA, mzee wa Jambia, anasema klabu ya Young Africa inaweza ikawa timu ya kwanza kucheza nusu fainali ya kombe la klabu bingwa barani Afrika kutokana na ubora ambao wameuweka katika misimu miwili mfululizo iliyopita, kwa maana msimu uliopita walicheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini pia msimu huu wameanza kwa kishindo kwa kumfunga El Merreikh katika mchezo wa kuwania kufuzu hatua ya makundi wakiwa ugenini nchini Rwanda. Hivyo basi kutokana na performance ambayo kikosi hicho kinanolewa chini ya Miguel Gamondi, huenda wakafanya vizuri zaidi kuliko klabu ya Simba. Je, unaunga mkono maoni ya Wilson ORUMA, Yanga watacheza nusu fainali kabla ya klabu ya Simba ambao ni wenyeji wa robo fainali?